Namu mpenzi mtazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni mwanaume ambaye niliyokaribiwa kuumbwa kabla ya huyo mwanaume mnamuita Adam. Mimi ni mnyama zaidi ya wanyama. Bwana, leo niko maeneo ya Tandale hapa. Tunahitaji kumjua rafiki wa kweli ni nani. Je, wewe una rafiki wa kweli ama ugaigai ama pu udambu udambu? Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwa.
Samani, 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 samani. Samani. Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Ibrahim.
Ramadhani Ibrahim. Jina lako zuri, safi. Nataka nikuambie kitu kimoja. Una rafiki wa kweli?
Ya, na rafiki wa kweli.
Sure.
Sure kabisa.
Rafiki wa damu damu.
Damu damu kabisa.
Kwamba ukikwama na yeye anakusaidia.
Ya, ananisaidia.
Sasa basi, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Sawa? Si una simu?
Nayo simu.
Mpigie rafiki yako, mwambie mimi hapa nilikopa mkopo benki. Sawa? Baada ya kukopa nilikopa 1,000,000 na shilingi 50,000. Niko nyumbani ninayo 1,000,000, si ndio?
Ya.
Ninayo 1,000,000.
1,000,000.
Basi mpigie mwambie hivi, na shida na shilingi 50,000, nakaribia kutolewa vitu vya ndani.
Ah, sawa ina.
Nahitaji nimjue rafiki wa kweli ni nani.
Oa Bongo mani msela.
Ambie dogo
Kama kawaida.
Sio kazi.
Pande zipi Bongo mani?
Mimi nipo pande za huko Coco Beach huko.
Ah, sasa ndugu yangu nilikuwa na shida moja hapa.
Shida gani?
E bwana, hapa mimi benki nilikopa 1.5 milioni. Sasa hiyo pesa sasa hivi sina, nina hela nusu na 1,000,000 bado ni shilingi 50,000 tu. Nilikopo na kuomba uniazime shilingi 50,000 ili nipate kulipa deni lao mabwana, maana wamenikalia hapa nyumbani hapa Kidedea, wanataka pesa yao. Maana na wamesema wamenigia kama dakika 5, nisipotoa hapo pesa watatoa vitu vyote vya ndani. Alafu unajua ndugu yangu, na mimi hapa nina 1,000,000 tu, tunafanyeje?
Ah, da sasa mwanangu da, yani wewe nilipotaka simu baba wangu vijana tu tunalipa kodi mwanangu.
Da, sasa tunafanyeje ndugu yangu hapo? Da, mimi na vitu vinatolewa huku ndani, na kuaje ndugu yangu, nitazailika, nisaidie.
Da mwanangu, hadi vijana nimelipa kodi, wenyewe mwanangu anaumwa anasumbua chizi, sasa ninafanyaje?
Ah, nifanyie basi hata 30,000 afu zingine mimi nitazima 20,000 basi.
Da mwanangu, wenyewe mwanangu hadi naenda hospitali.
Da, ndugu yangu, kwa hiyo unaniacha nazalilika kabisa, inakuwaje ndugu yangu?
Da, yani hapa yenyewe mwanangu hata gari sina mwanangu, hela ya gari.
Basi umesikia sasa Bongomani, hamna hata sehemu ya kuniazimia hivi na wewe kama una marafiki uniazimie huko unigee ndugu yangu nazailika.
Da mwanangu, ngoja kwanza nitakupigia, ngoja kwanza, ngoja nitakupigia.
Da, ndugu yangu nazailika, ndugu yangu usinifanyie hivyo.
Mwanangu kakata simu. Je, huyo ni rafiki wa kweli?
Da, kiukweli huyu bwana anazingua bwana, anazingua sana.
Anazingua kivipi mzee? Kasha kukanyagia ndani.
Labda naye kama unavyosikia naye ana matatizo yake, lakini sometime anakopo ananisaidia saidia siku moja moja, labda ana matatizo yake sijui labda hivyo, lakini anakopa ananisaidia sometime. Sema nahisi naye katingwa.
Basi asante sana mzee, umetisha sana. Hii ni Nia TV. Waambie watu kuwa rafiki wa kweli hayupo. Rafiki wa kweli hayupo.
Rafiki wa kweli hayupo vipi yani? Sija.
Hayupo katika dunia hii mzee. Asante sana, umetisha sana. Fresh. Bwana, hii ni Nia TV, mpenzi mtazamaji, endelea kuifuatilia na uende kuipenda kweli. Amini kuwa rafiki wa kweli hayupo. Hata uzunguke dunia nzima, rafiki wa kweli hayupo kwenye shida na raha. Bye. Asante.